Imefika.
Umerufuka lini? Sawa, tunaenda kwenye game.
Ndio.
Unaizungumziaje kwa haraka?
Mechi ya kesho dabi ni dabi, lakini sisi kwa upande wetu kama Yanga naamini matokeo tutayapata ya pointi 3 kwa sababu kwa jinsi nilivyoitazama timu yangu ya Yanga, nilivyoitazama timu ya watani zetu Simba, Simba hawana jeuri yoyote ya kupata hata sare, hawana.
Kwa nini?
Nina uhakika kwa kikosi walichonacho Simba na kikosi ambacho tunacho sisi kama Yanga, nina uhakika siku ya kesho tunachukua pointi 3 kwao.
Sasa mkiwa vizuri nyinyi wenzenu mnaona madhaifu, hapa ndo mnapoumia.
Hilo watu wengi wanakosea sana, nataka niwakumbushe tu. Nakumbuka kuna kipindi fulani Simba ilikuwa Yanga ilikuwa nzuri kama ilivyo sasa hivi. Simba ilikuwa mbovu hivyo hivyo, lakini tuliwafunga goli 2 ule uwanja wa pale CCM Kirumba Mwanza, kama kwa wale ambao wanakumbuka, ambako watu wengi waliamini kabisa kwamba Simba anaenda kufa nyingi. Kila mtu aliamini kabisa kama tunavyoamini kesho, lakini vile vile matokeo akaenda Simba kafa kweli goli 2, na kesho inatokea vile vile. Simba kufa Simba mzuri mzuri tu.
Yani mzuri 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 kwa Yanga, ila akiwa Yanga mbovu ndo anapata sare.
Yanga haijawahi kuwa mbovu, Yanga miaka yote ni nzuri.
Eh?
Ndio hivyo ilivyo, Yanga haijawahi kuwa mbovu. Siku zote Yanga ni nzuri, Simba ndio inakuwa mbovu mbovu.
Sasa mbona mjachukua ubingwa?
Ubingwa kuchukua haijalishi, tumechukua ubingwa wa Mapinduzi, nadhani wengi wanajua. Tumechukua ubingwa wa Mapinduzi na tumechukua ubingwa wa ngao ya hisani, na kesho tunaenda kumfunga Simba na ubingwa safari tunachukua, na tunachukua makombe yote mwaka huu.
Na FA?
Na FA tunachukua.
Eh?
Tunachukua makombe yote, hatuachi kitu safari hii, kwa sababu hawa ndugu zetu kwanza wametuzalilisha kule ugenini. Kitendo alichokifanya sisi hatujafurahia. Sasa tunataka tuwashikishe adabu siku ya kesho.
Kwamba kitendo gani walikifanya?
Kamera zilikuwa zinaonekana.
Yaani kufungwa goli moja,
Achana kufunga goli moja, wamezunguka, wanawasha moto uwanjani.
kutolewa kwa matuta, wamekufa kiume, eh?
Wanawasha moto uwanjani, wanaenda na majiko uwanjani. Sasa kesho tunaomba magari ya zimamoto yawepo pale mapema. Wakiwasha moto pale uzimwe.